الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na tupo bado katika masala ya imam. Leo tutazungumza kuhusu mawadhi' almamum ma imamihi, yani sehemu ya kusali maamum pamoja na imamu wake. Ndugu zangu Waislamu, imam pamoja na maamuma wake, inawezekana ikawa maamuma ni mmoja au wakawa ni zaidi ya mmoja, na inawezekana akawa ni wanaume na vile vile wakawa ni wanawake. Kwa hivyo katika hali ya kwanza, ikiwa ni maamum yuko peke yake na ni mwanamme, basi atapaswa kukaa nyuma kidogo ya imam kwa upande wake wa kulia. Hiyo namba moja. Fa in dakhala alaihim, kisha baadaye kama watakuja wakaungana au akaja akaungana na maamuma mwingine wa pili, basi itakuwa katika sala yao hiyo ni kurejea yule imamu maamuma wa kwanza ili waweze kusitiri sitra ya imam, yani kukaa nyuma wote wawili. Hiyo ni hali ya kwanza. Na ikiwa in kanu ithnain, ikiwa ni wawili, fa akthar au zaidi ya wawili, basi moja kwa moja tena hapo safu khalfa al-imam ibtidaa, watapanga safu nyuma ya imam kwa kuanzia hivyo. Wayumaruna maa dhalika, na watakuwa wanaamrishwa kufanya hivyo, in kanu akthara min ithnain, ikiwa wako zaidi ya wawili. Bitawsiti al-imam fi jamii sufuf, watakuwa katika kumfanya imam katika safu zote, wapo katikati wao. Hiyo ndio hali ambayo hali ya pili. Na ikiwa tuseme ibtada maamum saf min tarafi, kaja maamum kaanza safu pembeni, hakuanza katikati, kaja kuanza mwisho, yani mwanzo wa safu, yani upande wa kulia au upande wa kushoto, lakini hajaanza katikati ya safu. Ilikuwa kwa kweli mafurudh kuanza katikati ya safu, lakini akaja kuanza kulia huku wa kushoto, basi sala yake kwa mujibu ya ilmu, fasudat salatu dhalika safu, basi sala hiyo itakuwa imeharibika kabisa, au safu hiyo itakuwa imeharibika. Wakadhalika tufsidu salatu almusalli almunfarid khalfa safi mutlaqa, na vile vile yule ambaye anasali nyuma ya safu akawa peke yake akaacha safu, basi sala yake itakuwa imeharibika. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa fupi, ndugu zangu Waislamu, ikiwa maamum ni mmoja tu na ni mwanamme, basi anapaswa kukaa nyuma ya upande wa kulia, asikae nyuma kwa maana kwamba nyuma safu, akae pembeni upande wa kulia kidogo hivi, kama wanagandana naye, lakini kidogo anakuwa anarejea nyuma. Na ikiwa tena watakuja wawili au zaidi ya wawili, watapanga safu nyuma, na hapo safu itabidi ianze katikati. Anayekuja mwingine wanne watano wanaungana na katikati, wasije pembeni mpaka safu ijaye ya kwanza, kisha inaingia safu ya pili, hivyo hivyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.